وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli lazima tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ambayo kwamba wenzetu wapo katika sehemu ya hatari, wapo katika sehemu ya maasiya, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu katuchagua, tuko katika sehemu ya kumswalia Mtume, tupo kwenye sehemu ya kumfurahikia Mtume, tupo katika sehemu ya kumpenda Mtume. Yote haya ni kheri, ndugu zangu Waislamu, tusemeni alhamdulillah. Hakuna mtu bora kumshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Bwana Mtume Muhammad ni lazima, ndugu zangu. Mahaba yetu kwa mtume wetu Muhammad ni lazima. Soma Suratu At-Tauba aya ya 24. Mwenyezi Mungu anasema nini? Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Aya ikaendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa tijaratun takhshawna kasadaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zenu, biashara zenu, nyumba zenu mutazipenda zaidi kumshinda Mwenyezi Mungu na mtume, fatarabbasu, ngojeni. Mahaba ya Mtume Muhammad ni lazima, ndugu Muislamu, lazima tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya Bwana Mtume Muhammad ni lazima, na imani yetu haikamiliki. Soma Sahihi al-Bukhari hadithi nambari ya 70. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum, hakuna imani, huwezi kuwa muumini wa kweli mpaka umpende Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, maswahaba walimpenda Bwana Mtume zaidi kutushinda mimi na wewe. Maswahaba walimpenda Mtume sana, bali walimpenda Mtume na kila kilicho cha Mtume. Walimpenda Mtume na wakapenda kila cha Mtume. Tukisoma Sahihi Muslim hadithi nambari 2325, Kitabu al-Fadhaili, babu qurabi nabii sallallahu alaihi wasallam linnasi wa tabarrukihim bihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimpenda Mtume na kila cha Mtume. Asema Anas ibn Malik, laqad raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika nilimuona Bwana Mtume Muhammad, walhalaku yahlikuhu, na kinyozi yuwamnyoa nywele zake, wa atafa bihi ashabuhu fama yuriduna an takaa sharatun illa fi yadi rajulin minhum. Allahumma salli wa sallim alayhi. Anas anasema masahaba walimpenda Mtume kupita maelekezo. Haya tunayoyafanya ndugu zangu hapa ni kutayamam. Hatujafika na maswahaba walivyompenda Mtume Muhammad. Maswahaba walimpenda Mtume Muhammad sana. Bwana Mtume Anas anasema wakati anaponyoa nyele nilimuona kinyozi wa Mtume. Bwana Mtume alikuwa na kinyozi wake special. Alipokuwa yuwamnyoa, maswahaba wanamzunguka Bwana Mtume Muhammadin. Wale maswahaba wanapigania nywele za Mtume zikidondoka zisiguse chini. Angalia mahaba ya masahaba kwa Mtume jamani. Wanapigania nywele zake, nywele ya Mtume ikikatika kwenye kichwa inakwenda kwenye mkono wa masahaba, haifiki wapi? Haya ndio mahaba makubwa. Masahaba walifanya mahaba makubwa, ndio na sisi leo tunayafanya haya kutayamam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, soma kitabu kinaitwa Zadul Maad cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Ukurasa wa 578. Tumsalieni Mtume. Nataja vitabu kwa sababu vitabu vipo karibu hapa Kariakoo, mtazipata. Ukisoma kitabu kama hiki, fungua ukurasa huyu niliokutajia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuaingia Madina. Kuingia Madina, wanatoka masahaba wa Mtume Muhammad. Masahaba kama hawa wanambeba Bwana Mtume, wanampokea kwa mahaba, wakimpigia dufu na wakimwimbia kasida, wakisema nini? Twala albadru min thaniyatil wajaba shukru alaina ma daa. Bwana Mtume Muhammad yuingia Madina huyo. Kuingia Madina, masahaba wakampokea kwa twari. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anathubutisha haya maneno kwamba masahaba Mtume kuingia Madina watu walimpenda na mahaba yao walimpokea kwa dufu na twari. Na sisi leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad. Ni mahaba ndio maana yakatuweka hapa ndugu zangu. Lazima tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anakuja sahaba kwa Mtume Muhammad. Fungua Sunan Tirmidhi hadithi nambari 3578. Anakuja sahaba mwanamke amwambia, ya Rasulullah, e Bwana Mtume wewe, e Bwana Mtume, mimi nakupenda, nakupenda sana, na nimeweka nadhiri ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akikurudisha salama kwenye vita vako nikupigie twari ya Rasulullah. Allah, nasikia dufu likipigwa hapa mpaka wazee wansimama. Hii ndio sunna ya Mtume jamani. Wazee hamjapotea bwana, mupo kwenye njia sahihi. Msiogope kumchezea Mtume. Kumchezea Mtume ndio sunna. Ikiwa humchezee Mtume utamchezea nani? Lazima tufanye mahaba yetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba anamwambia, ya Rasulullah, nimeweka nadhiri nikupigie twari, mimi nakupenda ya Rasulullah. Bwana Mtume anamwambia, ala, umeweka nadhiri? Basi lichape, piga twari. Piga twari. Hadithun sahihun sahahu al-Albani rahim. Alhamdulillah. Sheikh al-Albani asema ni sahihi, Sheikh Mahmud, hadithi hii. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mawahabi wenyewe wanakubali kwamba hadithi ni sahihi. Piga twari vijana, kuna kuogopa bwana. Tumpendeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke akalipiga twari, akaimba mashairi haya haya. Akaimba mashairi ya kumsifu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima tuonyeshe mahaba yetu kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila ya Mtume, ndugu zangu, hakuna chochote. Bila ya Mtume hakuna swala, bila ya Mtume hakuna dini, bila ya Mtume hakuna pepo. Zote ni mpaka tupitie kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba walifanya makubwa sana. Ukisoma Sahihi Muslim hadithi nambari 2329, mlango babu kurabi nabii sallallahu alaihi wasallam wa tabarrukihi bihim. Masahaba, Bwana Mtume Muhammad amelala nyumbani, anakuja mama mmoja yuaitwa Ummu Sulaim, mama yake Abdurrahman bin Auf. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akilala anatokwa na jasho sana. Kumbe jasho la Bwana Mtume Muhammad lilikuwa linatoa harufu nzuri. Ndiyo ule mwenye kumsifu akamsifu Bwana Mtume asema, wacha moyo ni msifu Mtume mtukufu, lashinda miski harufu jasho la Bwana Mtume. Allahumma salli wa sallim. Twalieni Mtume. Jamani, hizi kasida zikitolewa hawa wazee hawaja, si kwamba ni nyimbo wanaimba, zipo kwenye hadithi za Mtume hizi. Anakuja sahaba huyu Mama Ummu Sulaim, mamake Abdurrahman bin Auf, anakuja na kachupa chake kadogo kabeba. Bwana Mtume alikuwa akilala anatokwa na jasho kubwa sana. Yule mama akawa anachukua jasho anaingiza kwenye chupa yake. Allahumma salli wa sallim alayhi. Bwana Mtume akashtuka usingizini. Aliposhtuka akamwambia, madha tasnaina ya Ummu Sulaim, unafanya nini wewe? Mama, kuna nini? Amwambia, ya Rasulullah, Nachukua jasho lako ili tutumie ndio marashi yetu kwenye harusi zetu. Tumswalieni Mtume. Ndio nikawaambia haya ni madogo tunayoyafanya wazee, hatujafanya lolote sisi hapa. Lazima tumswalieni Mtume, lazima tumpendeni Mtume. Na faida ya kumpenda Mtume, nimalizie, Bwana Mtume asema nini? Waman ahabbani kana mai fil janna, atakayenipenda mimi nitakuwa naye peponi. Mwenyezi Mungu atuweke na Bwana Mtume Muhammad katika Jannatul Firdaus. Ya Allah, kila aliyekuja hapa mfungulie mambo yake, kila aliyokuja hapa mtengezee haja zake. Ya Rabbi, kila aliyokuja hapa mpe nuru katika nyumba yake. Ya Rabbi, watengezee biashara zao. Ya Rabbi, watengeze.